Ni katika mlengo wa kuwasaidia Wakristo wakae imara katika dini yao, wakae imara katika kumfuata Yesu Kristo. Mwandishi wa waraka kwa Waebrania anawaandikia au aliwaandikia wale Wakristo waliokuwa katika nyakati ngumu sana, nyakati za dhuluma, nyakati ambazo zilikuwa kwao ni jaribio gumu sana dhidi ya msimamo wao katika dini ya Ukristo. Na hapa anakuletea au anakuandikia ibada ya duniani na ya mbinguni. Katika sehemu hii napenda nikusomee kwa utaratibu mzuri, unisikie, unisikilize na utafakari pamoja nami. Ni sura ya 9 aya ya kwanza hadi 21 katika waraka kwa Waebrania. Agano la kwanza lilikuwa na taratibu zake za ibada na maskani takatifu ya duniani. Palitengenezwa hema ambayo sehemu yake ya nje iliitwa mahali patakatifu. Humo mlikuwa na kinara cha taa, meza na mikate iliyowekwa mbele ya Mungu. Nyuma ya pazia la pili kulikuwa na hema iliyoitwa mahali patakatifu sana. Humo mlikuwa na madhabahu ya dhahabu kwa ajili ya kufukizia ubani na sanduku la agano ambalo lilikuwa limepakwa dhahabu pande zote, na ndani yake mlikuwa na chungu cha dhahabu kilichokuwa na mana, fimbo ya Aroni iliyokuwa imechanua majani, na vile vibao viwili vilivyoandikwa agano. Juu ya hilo sanduku kulikuwa na viumbe wenye mabawa, na mabawa yao yalitanda juu ya kiti cha rehema. Lakini sasa hatuwezi kusema kinaganaga juu ya mambo hayo. Mipango hiyo ilitekelezwa, kisha ikawa desturi kwa makuhani kuingia kila siku katika hema ya nje kutoa huduma zao. Lakini kuhani mkuu peke yake ndiye anayeingia katika lile hema la pili, naye hufanya hivyo mara moja tu kwa mwaka, na huwa amechukua damu ambayo anamtolea Mungu kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya makosa ya watu. Kutokana na taratibu hizo, Roho Mtakatifu anafundisha wazi kwamba wakati ile hema ya nje ingali ipo imesimama, njia ya kuingia mahali patakatifu sana haijafunguliwa. Jambo hili ni mfano wa nyakati za sasa ambapo zawadi na dhabihu zinatolewa, lakini haziwezi kuifanya dhamiri za wanaoabudu kuwa kamilifu, kwani haya yote yanayohusika na vyakula, vinywaji na taratibu mbalimbali za kutawadha, yote hayo ni maagizo ya nje nje tu, na nguvu yake hukoma wakati Mungu atakaporekebisha vitu vyote. Lakini Kristo amekwisha fika akiwa kuhani mkuu wa mambo yaliyo mema ambayo sasa yamekwisha fika. Yeye anatoa huduma zake katika hema iliyo bora na kamilifu zaidi, isiyofanywa kwa mikono ya watu, yaani isiyo ya ulimwengu huu ulioumbwa. Yeye aliingia mahali patakatifu mara moja tu, akiwa amechukua sio damu ya mbuzi na ng'ombe, bali amechukua damu yake yeye mwenyewe, akatupatia ukombozi wa milele. Watu waliokuwa najisi kidini waliweza kutakasika na kuwa safi waliponyunyiziwa damu ya mbuzi na ng'ombe pamoja na majivu ya ndama. Lakini kwa damu ya Kristo mambo makuu zaidi hufanyika. Kwa nguvu ya Roho wa milele, Kristo ajitolea mwenyewe dhabihu kamilifu kwa Mungu. Damu yake itatutakasa dhamiri zetu kutokana na matendo yaletayo kifo, ili tupate kumtumikia Mungu aliye hai.
Hivyo yeye ni mpatanishi wa agano jipya, ambamo wale walioitwa na Mungu wanaweza kupokea baraka za milele walizoahidiwa. Kifo chake huwakomboa watu kutoka yale makosa waliofanya wakati wa lile agano la kale. Kwa kawaida, wosia hutambuliwa tu kama kifo cha yule aliyeufanya wa wosia kimethibitishwa. Wosia hawezi kutekelezwa mpaka kumetokea kifo, kwani wosia hauna maana ikiwa mwenye kufanya bado anaishi. Ndiyo maana hata lile agano la kwanza alikuwekwa bila damu kumwagwa. Kwanza Mose aliwatangazia watu wote amri zote kama ilivyokuwa katika sheria. Kisha akachukua damu ya ndama pamoja na maji, na kwa majani ya mti wa usopo na pamba nyekundu akakinyunyizia kile kitabu cha sheria na watu wote. Mose alisema, hii ni damu inayothibitisha agano mliloamriwa na Mungu mlitii. Vile vile Mose alinyunyizia damu ile hema na vyombo vya ibada. Naam, kadiri ya sheria, karibu kila kitu chaweza kutakaswa kwa damu, na dhambi nazo zaondolewa tu ikiwa damu imemwagwa. Sehemu hii ya maandiko inahusu ibada ya duniani na ya mbinguni. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Tuzidi kutafakari pamoja.